Na hizi Hansi akaamua kuondoka na Momo akaamua kuondoka, lakini upande wa pili tunakutana tena na wazee wawili ambaye huyu anaitwa Kidagaa na huyu ambaye anaitwa Msoveti. Kuna stori ambayo inazungumzika kutokana na mtoto ambaye Kidagaa anamlea, lakini babake inasemekana kwamba hayupo, lakini Msoveti anamwambia ya kwamba je, ulimweleza kwamba babake yupo hai? Kidagaa anang'aka kinyama, anamwambia kwamba mimi sitaki hata fahamu, na nishamweleza ya kwamba mjukuu wangu baba yake tayari ameshafariki, kwa hiyo usije ukaniambia. Na Kidagaa pale kung'aka vile akaamua kuondoka kutokana amekasirishwa na maneno ambayo ameongea Msoveti. Hapo kati hatujui kuna siri gani, lakini endelea kufuatilia na tutajua ni siri gani ambayo anaificha pamoja Msoveti na huyu Kidagaa. Lakini upande wa pili tunamwona Prince amemfuata mshikaji wake au kaka yake ambaye anaitwa Kipande, umeona. Na Prince anamwambia ya kwamba Kipande, mimi nahitaji nioe, lakini nilikuwa nahitaji mchango wako kwanza, nikampe mshenga alafu nikaanze jichanga changa nikatoe hela mahali. Kipande anamwambia ya kwamba mbona kama umekurupuka sana mdogo wangu kuoa, alafu ukizingatia we bado ni kijana mdogo na umri wako pia vile vile mdogo. Na akamwambia yule Prince akamwambia hapana, wewe kaka usiwaze, mimi nilikuwa nahitaji tu ya hela ili nifanye mchakato huo. Kipande kwa kuwa amesema kwa kuwa umetaka wewe mwenyewe, basi mimi sina jinsi, mimi nitakucheki ili uje kuifuata hiyo pesa. Basi upande wa pili tunamwona mjomba pamoja na ndugu yake Mkinga na Ansi wamekaa wanapiga stori kwa mara ya kwanza, wanaelewana kabisa, wanapiga stori kuhusiana sasa, anamwelezea jiji la Ichemba likoje, na Mkinga akamwelezea kwamba Ichemba sasa hivi imebadilika sana, imekuwa nzuri, Ichemba ina flying over, Ichemba kuna mafundi kadha wa kadha. Basi Ansi pale akafurahi akamwambia basi kama ni hivyo ni jambo jema kama Ichemba imebadilika sana. Na Ansi akamwambia ya kwamba basi nikipata nauli safari hii inabidi na mimi mwenyewe nikaitembelee Ichemba niione jinsi ilivyobadilika, maana ni muda mrefu tangu nitoke huko sijaenda kabisa. Si baada ya pale tunamuona Kipande amemwita ndugu yake Prince, lakini Prince ameenda na rafiki.